Hello viewers, mambo vipi? Mpo poa? Nitapata wapi mbegu za nazi? Mbegu za nazi zinapatikana kwangu. Hapa mimi ninazo. Vifaranga 100 wa broiler wanakula chakula mifuko mingapi? Na broiler mpaka nije niwauze, natakiwa nilishe mifuko mingapi? Nimekuja kujibu hilo swali. Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV all the way from Tanzania, the house of Tanzanite. Only Tanzania. We are producing Tanzanite minerals. Only Tanzania. Ni sisi tu, ni neema yetu. Oh, sasa hapa ni broiler mpaka kuwauza, kutoka umewapokea vifaranga mpaka unafikia hatua ya kuwauza, wanakula mifuko mingapi? Nimewahi kuliongelea mara nyingi tu, tarudia kwa ajili ya wageni. Lakini mbegu ya nazi tunapata wapi? Mbegu ya nazi utapata kwangu au huku kwetu. Watu wengi tu wanazo huku kwetu. Ukitaka nazi iliyooteshwa kabisa, mche shilingi 7,000. Nazi ambayo unapewa lile likifuu lenyewe unalifukia mwenyewe liote kwako, mche shilingi 4,000. Sawa. Broiler kuwapokea mpaka unafika unawauza, wanakula mifuko mingapi? Hili swali nimelizungumza mara nyingi sana, lakini kwa sababu nawapenda nitalirudia. I will repeat it for you. This is me without makeup. How do you see me? Am I beautiful? Am I beautiful without makeup? Without makeup. You understand? Kwangu mimi, kwa sababu mimi napenda kuzalisha bidhaa bora. Mimi napenda kuzalisha bidhaa bora. Always I prefer to produce quality. Quality goods, quality goods, quality commodities. Sipendi kabisa mimi kuzalisha bidhaa za bla bla. Sipendi kabisa mambo ya ufeki feki. Huwa sipendi kabisa. Mimi ninapoamua kufanya kitu changu, nakitaka kitu changu kiwe real. Nikiamua kukisimamia kitu changu, yani mpaka vidole nasimamia, mpaka nihakikishe nimekikamilisha. So kama mimi unataka kufuga kama mimi, na nimekuambia unayefuga ni wewe. Hawezi kutoka nje mtu kupangia bei. How? How? Mtu hawezi kuja kukupangia bei. Wewe ndo unajua umetumia gharama gani kuwanunua, unajua umetumia gharama gani as money work. Yaani kama umeweka mfanyakazi unamlipa kiasi gani. Kwa hiyo wewe utahesabu gharama zile zote ili ukija kufanya hiyo biashara yako ikulipe, imlipe mfanyakazi, ilipie chakula, mtaji, yani ule wote, alafu na wewe ubaki na faida. Utakubali mtu aje akupangie bei, my dear? You are not serious. You are not serious. Kama uko serious, utafuga vizuri na utapanga bei yako. Nataka nikuhakikishie wateja watakutafuta. You just try it. Dar es Salaam wanauza kuku shilingi 7,000 broiler. Arusha wanauza 7,500, lakini unaambiwa ni vidogo dogo. Mi nafuga kuku bwana, alafu nafuga kuku, nauza kuku, siishi na kuku. Saizi mabanda yangu yote hayana kuku. Nina kuku wa kienyeji wachache tu kwa ajili ya kula. Christmas, mwaka mpya. Wanangu wakirudi likizo. After all, wiki ijayo wanaanza kuingia. Wameshaanza kuingia na wengine wanakuja wiki ijayo. So, sina kuku bandani. Nikifuga kuku wangu, najua gharama ninazozitumia. Hakuna mtu wa kunipangia bei. Unataka chukua, utaki tembea. Mimi sinatumia pesa. Uchumi mgumu, dunia nzima saizi uchumi mgumu. Hakuna mtu wa kuchezea pesa yangu mimi mfukoni, hakuna. Kwa hiyo wewe fuga vizuri ili kwamba upange bei. Na kama wewe ndio mfanyabiashara, wewe ndio unajua mtaji ulioweka hapo, wewe ndio unajua tabu, yani zile hardness ambazo unazipitia katika hiyo biashara. Hakuna mtu atakupangia bei, watasuasua pale unaanza, lakini wakishakolea, wamekolea kweli. Nitakupa mchanganuo wa chakula cha broiler 100. Nikishakupa huu mchanganuo wa broiler 100, kwa hiyo ukiingiza 200 utazidisha tu mara 200.
Ukiongeza tena utazidisha mara hizo uliongeza. Kwa hiyo utaendelea kupata, inazidi mara moja yake, mara moja yake, mara moja yake, mpaka hata ukiingiza 1000 utapata labda sijui bilioni 1. Eti ukiingiza 1000 utapata shilingi ngapi? Bilioni 1 au? Ukiuza 10,000 10,000, alafu umeingiza broiler 1000. Hebu fanya kwanza hesabu hapa alafu niambie. Mimi nifeli hesabu ila hela. Sishindi kuhesabu. So ukiingiza vifaranga vyako 100, kwa kawaida kampuni zinazozalisha hawa vifaranga utakayonunua wanakuwekea vifaranga 100, 102, 103, 104 mpaka 105. Kuna wakati wanazidisha sana, kuna wakati wanapunguza sana, kuna wakati hawaweki kabisa, mara chache hawaweki kabisa. Lakini wanazidisha kwa lengo la kwamba yule anaenda kufuga, yawezekana vifaranga vingine vitakufa, vingine vitakufa njiani. Kwa hiyo wanakuwekea hizo. Sasa tuweke tu pale 100 net. Ukipokea vifaranga yako 100, ukawafuga vizuri vile ambavyo nimekuwa nikielekeza kila siku, na mwisho wa siku ukawafikisha sokoni, ukawalisha chakula hivi nitakavyokuelekeza leo kwa mara nyingine, I'm telling you, utafanya vizuri sana. Utafanya vizuri sana. Tena kwa Dar es Salaam hata 12,000 unaweza ukauza broiler jamani. Mimi ningekuwa nakaa Bongo, siuzi broiler 10,000, nauza 12,000. Unanisikia? 12,000 ningekuwa nauza. So starter moja inaliwa na vifaranga 100. Vifaranga wa broiler unanunua starter moja tu, wanakula ile starter wiki 2 kasoro siku 2 au siku 3. Pale wanapoishia we anzisha grower. Sasa kwenye grower wiki ya pili ujue kadiri kifaranga anavyozidi kukua na ulaji unaongezeka. Kwa hiyo kiasi cha chakula kinaongezeka. Kama alikuwa anakula punje 3, anavyokuwa anakula 4, 5, 6, hivyo hivyo. Kwa hiyo anaongeza kiasi cha chakula. Kwa hiyo utakapoanza grower, grower ya kwanza inaweza ikachukua wiki. Grower ya pili inaweza ikachukua siku 5. Grower ya tatu inaweza ikachukua mpaka unawaingiza sokoni. Kwa hiyo hapo sasa mifuko ya grower itakuwa ni 3 na ile starter jumla itakuwa 4. Kwa hiyo mifuko 4 ya kiwandani, usichanganye na pumba, usiweke booster, usiweke zagazaga yoyote yale. Tumia zile dawa na kuelekeza. Maji safi, vyombo safi, chumba safi. Dawa ninazokuelekeza. Tumia chakula ninachokuelekeza. Zingatia muda wao wa kula. Grower 3, starter 1. Kuku wako unawaingiza sokoni. Wanakuwa hao. Wanakuwa hao. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Hebu shika hivi sikio, unanielewa kweli? Mimi sasa kwa sababu mimi ni mzoefu, mimi nanunuaga grower 4. Nanunua grower 4 kwa sababu mimi niko kijijini. Sichukui kuku wangu timu nzima kwenda kuuza siku moja. Mimi nauza hapa hapa nyumbani, wateja wananifuata nyumbani. Kwa siku wanaweza wakaja wateja 5, 10, huyu atachukua wawili, huyu atachukua 5, huyu atachukua 10, huyu atachukua 17. Kwa hiyo wauza chips wanachukua watano watano, wauza ndizi sijui ni nini huko kwenye majeshi kule Uselu kule wanachukua watatu, wengine wanachukua 10. Mwingine anakuja kuchukua bei ya jumla hapa kwangu, ninampa mimi kwa shilingi 10,000 hiyo hiyo, sipunguzi. 10,000 hiyo hiyo ukitaka bei ya jumla single hiyo hiyo 10,000. Akichukua hao anaenda kuuza 13,000. Kambini kule kwa game, kwa magemu kule wale wa askari wa poli wale wa msitu wa mbuga wale. Kwa hiyo anaenda kuuza 13,000 kule. Kwa sababu kuku wangu wakubwa, yani wanakuwa wakubwa. Wewe mwenyewe unaweza ukala tu. Mimi silagi broiler kwenye sherehe. Mimi silagi kuku kabisa kwenye sherehe kwa sababu najua ni mabroiler, silagi kwa sababu najua ni vinjiwa. Lakini nikifuga mwenyewe sijawahi kula. Safari hii mwishoni hapa ndo nimekula. Kwa hiyo anachukua hapa anaenda kuuza kule 13,000, 3,000 inakuwa ya kwake. Sasa kwa sababu mimi naweza nikachukua wiki nzima kuwauza mpaka wakaisha, ndio maana nachukua mfuko ule wa 5, kwa sababu watakaa labda siku 3 4 chakula kile kimeisha. Kwa sababu nimekuambia kadiri wanavyokuwa na ulaji unaongezeka. Kwa hiyo kitendo cha chakula kile kuisha, Lazima niwe na mfuko ambao utawasukuma sukuma mpaka waishe wote kununuliwa. Kwa hiyo mara nyingi nikichukua mifuko minne ya grower, grower tatu zinaisha na ile ya nne wakiisha inabaki nusu. Na saizi ndio umebaki mfuko nusu ambao huo nategemea kuja kuanza kuwapa samaki. Muda sio mrefu, nafikiri kabla Christmas nitakuwa nimeshaingiza samaki. Kwa hiyo mifuko minne broiler unawaingiza sokoni. Na usiweke tu bora kuweka kama unapima mahindi kwenye debe. Wewe weka kwa akili. Unawawekea chakula kingi, wanakula. Kwa mfano hivi wakiwa wadogo hivi au wapimii, unawekea hata chakula kiasi, wanakula leo, wanakula kesho, wanamalizia, unaongezea kidogo kidogo tu, unaongezea kidogo kidogo tu. Kadiri wanavyokuwa unapunguza kiasi. Kadiri wanavyokuwa ukiwawekea chakula wanakula, unawekea tu kidogo, wanakula. Ukiona wameshiba, wameacha, wamekunywa maji, wameenda kulala, kimebaki, ujue kumbe inabidi nipunguze kipimo kusudi wale muda ule ambao wewe unataka wale. Wakishatimiza wiki mbili wanakula asubuhi na jioni. Weka tu cha kutosha ule muda, wakishakula wakamaliza wataacha punje punje pale, ujue hicho kinawatosha. Jioni tena unawapa, wakitimiza wiki mbili unauza mifuko yako minne, starter moja na grower tatu. Nyi huko Dar es Salaam, Arusha, soko ni kubwa. Kwa hiyo huwezi ukakaa na kuku hivyo, wanaweza akaja mtu akaamua kuchukua wote. Kama unabahatika kupata hoteli na unafuga vizuri, huyo hoteli atakufa na wewe, yani anachukua banda zima. Kwa hiyo huna haja ya kuchukua hata mifuko mitano. Ni mifuko minne tu inakusaidia, unaweza kukamilisha biashara yako vizuri kabisa. Only 4 bag, 3 grower bags, 1 starter bag is enough for your broiler to take care of them until you send them to the market. You understand, my people? Mimi nawapenda sana. Kiingereza sio cha kwetu eh. Kilipanda ndege kikatoa sijui wapi kikaenda wapi, na kila watu wana Kiingereza chako mwenzangu. Si umesoma varieties of languages? Kila watu wana Kiingereza chako. Mimi hiki ndio cha kwangu. So unaweza ukatumia mifuko hiyo minne net ukawafuga vizuri na baadaye ukawapeleka sokoni. Wengine huku kwetu kwa mfano, wengine wanafanya hivi, ameshawafuga amefika umri wa kuuzwa, anachukua tenga la kuingiza labda broiler 50, anawapakia wote, anaenda mjini kule. Kuna mjini kwetu kunaitwa Ruaha hapa bondeni hapa. Akifika tu pale watu wanatoka kila kona wanakimbilia pale kuja kuchukua, kila mtu idadi yake. Masaa mawili matatu amerudi nyumbani na tenga tupu. Kesho anamalizia 50. Pengine wale waliochukua leo wakiona wazuri, kesho anakuambia mimi kesho 10, mwingine anakuambia mimi 15, mwingine anakuambia hivi. Kwa hiyo kama unaweza, unanunua tenga kubwa, unawafuga vizuri, wakishakuwa sawa unamchukua kijana au wewe mwenyewe unaweka tenga kwenye gari yako au kwenye pikipiki yako, unaenda katikati ya soko pale. Kuna kina mmantilie kibao kule. Waone mabroiler yako makubwa hivyo. Haukai, unauza wote, then you are counting money. Money, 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 money. Understand? Kwa hiyo work hard. Produce good, good, good goods. Yani quality goods ambazo your customers once they come, they can be attracted with your business. But kama unafuga vimeshiriki, viduchuduchu, havivutii, watu hawaji. Customer will not come. Customer needs quality business, quality goods ambazo umezitengeneza vizuri, umezijenga vizuri, zinavutia machoni. Hata akimshika hivi kuku wako anaona heavy, heavy chicken, anapenda, anakupa pesa yako. Kwa hiyo ujue mifuko minne broiler unawaingiza sokoni kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Dawa zetu ndo zile zile nilizozungumzia jana. Sawa jamani? Nawapenda sana, mbarikiwe na Bwana Yesu. Nawatakia Christmas njema, mwaka mpya mwema. Kumbukeni ada za watoto. Ciao.